Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo bado tunazidi kukusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kote duniani. Bado tunaangazia mzozo wa kule Mashariki ya Kati ambapo Israel imemtangaza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuwa ni mtu asiyefaa baada ya katibu huyo kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kufuatia shambulio la Iran dhidi ya taifa la Kiyahudi la Israel na kulaani kuongezeka kwa mzozo katika Mashariki ya Kati. Siku ya Jumanne, Tehran ilirusha makombora kadhaa katika kile ambacho jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC ilikitaja kama ni jibu kwa mauaji ya hivi karibuni ya Israel kwa wakuu wa Hamas pamoja na Hezbollah na vile vile mauaji ya jenerali wa Iran aliyekuwa huko nchini Lubnan. Katika taarifa yake kwenye ukurasa wa mtandao wa X, zamani iliyojulikana kama Twitter, siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alitangaza kwamba Guterres haruhusiwi tena kuingia nchini humo na kumshutumu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kulaani shambulio la kuchukiza la Iran. Mtu yoyote ambaye hawezi kulaani bila kuunga mkono shambulio baya la Iran dhidi ya Israel, kama karibu kila nchi ulimwenguni ilivyofanya, hastahili kukanyaga ardhi ya Israel, waziri huyo aliandika. Guterres pia bado hajalaani mauaji na ukatili wa kingono uliofanywa na wauaji wa Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka jana, na wala hajafanya juhudi zozote kulitangaza kundi hilo la wanamgambo wa Palestina kuwa kundi la kigaidi, mwanadiplomasia huyo wa Israel aliongeza. Waziri huyo aliendelea kudai kwamba Guterres atakumbukwa kama doa katika historia ya Umoja wa Mataifa kwa kuwaunga mkono magaidi, wabakaji na wauaji kutoka Hamas, Hezbollah, Houthi pamoja na sasa nchi ya Iran. Kufuatia shambulio la Iran dhidi ya Israel, Guterres alisema katika chapisho kwenye mtandao wa X kwamba anatiwa wasiwasi sana na kuongezeka kwa mzozo nchini Lebanon na kulaani kuenea kwa jumla kwa mzozo wa Mashariki ya Kati na kuongezeka kwa mzozo huo. Hii lazima ikome, katibu huyo mkuu wa Umoja wa Mataifa aliandika, akisisitiza kwamba tunahitaji usitishwaji wa mapigano. Wakati Guterres bado hajazungumzia uamuzi huo wa Israel wa kumpiga marufuku kuingia nchini humo, msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov, alisema kuwa hatua hiyo ya Israel inaondoa kikamilifu Umoja wa Mataifa kuudhibiti mzozo huo. Kimsingi tunaona mtazamo wa Israel ambao unasema kuwa Israel hairuhusu jukumu lolote kwa Umoja wa Mataifa. Hakika hali ni ya wasiwasi sana katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati na tunatoa wito kwa kila mtu kujizuia, Peskov alisema. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati ambapo mzozo huu unazidi kutanuka siku hadi siku. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kote duniani.